Baada ya kupokea ahadi ya kuwa kila mchezaji atakuwa anatia mfukoni milioni 1 kwa kila ushindi na 500,000 kwa kila sare watakaopata wakati wa mashindano haya ya CHAN 2024, vijana wa kikosi kizima cha Harambee Stars wameendelea kupaa kwa ubora wao, kila mmoja akipambana kuhakikisha kuwa maisha ya kikosi kizima kinabadilika baada ya mashindano haya kutamatika. Hata licha ya kuonyeshwa kadi nyekundu katika mchuano baina ya Angola na Morocco, vijana wa Harambee Stars walipambana wakiwa na imani kuwa kila kitu kinawezekana. Kwa baadhi ya wakazi wa eneo la Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, ahadi za pesa, mashabiki wa taifa la Kenya na bidii ya vijana hawa wachanga wanaotamani kucheza katika ligi zilizoendelea zaidi imewasaidia pakubwa katika mashindano haya yanayoendelea.
Saizi motisha ya kwanza wanajituma, pia nao wanajimaki kwa sababu ni vijana wachanga, so kila mtu anajaribu kuonyesha hali yake ya mchezo, labda majaliwa Mungu anaweza msaidia yeye naye pia akajikuta anaenda majuu. Cha pili pia ile morali na motisha yenye wamepewa kwa ajili ya kuambiwa kwamba ukishinda utapewa kitu, na pia wadhamini wamekuwa wazuri, maana wamejitolea kusimama na vijana wetu, so hiyo pia ni morali. Ya tatu pia ni mashabiki wamejitolea, pia wanapea vijana wetu morali.
Hata hivyo, wakazi hao wameilaumu ufisadi kama tatizo kubwa linaloharibu sekta ya michezo na wameitaka serikali kukuza vijana hawa kulingana na vipaji vyao.
Cha kwanza chenye mimi ningeweza kusema kitu kikubwa kinalemaza michezo ni ufisadi. Ufisadi mali unakujia, unapata wewe unaweza kuwa na kijana maybe wa area ama kijiji, mtoto anacheza vizuri, lakini kwa ajili yeye sijui ni nani ajulikani kwa ule fulani hapo mbele, mambo yake inaishia hapa tu. Mwishowe unapata ni kijana amecheza vizuri, mwishowe anamalizia pombe tu hapa, kwa sababu hakuna mahali anaenda. So mimi kitu ningeomba serikali wawe tu ni free and fair, ni watu wakuwa wanafanya kitu waangalie kipaji cha mtu, wao wanamgusa kulingana na kipaji.
Dominic Olo ambaye vilevile ni mkazi wa eneo la Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, amemsifia mkufunzi mpya wa Harambee Stars Benni McCarthy akidai kwamba amesaidia pakubwa katika kubadilisha ubora wa vijana hawa.
Kwa upande wa coach naona kama ni mjanja, anajaribu kupea timu yetu moral ama kubadilisha wachezaji ili wakati wao wengine wanatazama mechi yetu inawapea challenge, kwa sababu wakitazama anabadilisha player, wakitazama anabadilisha maplayer. So kwa upande wa coach naona pia anafanya vizuri na tutaendelea mbele vizuri.
Na huku Harambee Stars wakiendelea kuonyesha ubora wao, wananchi wa taifa la Kenya wameendelea kutoa wito kwa serikali wakiitaka kuendelea kuwekeza katika sekta mbalimbali ili kubadilisha maisha ya vijana wengi na kukuza uchumi wa taifa. Jina langu ni Elias Tanui.